Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran amma ba'd. Watukufu wa Islam, mmoja katika makosa ambayo watu wanayatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, aklu thawm wal basl qabla salah wal basal wal kurrath. Mwana, hivi ni vitu ambavyo ndugu zangu Waislamu vinatoa rehe mbaya. Hii mada ni mada ambayo hasa tunahimiza kwa wale watu ambao wanatumia sigara, umeona, vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Ramadhani ni fursa kwa mtu kufanya nini? Kuiacha sigara. Sababu mtu ambaye kavuta sigara anapokuja msikitini anawaudhi watu. Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataa, katika hadithi ambayo tutaiona hapa, Mtume amesema ya kwamba man akala min hadhihi albaqla athaum, man akala albasal wathaum walkurrat fala yakribanna masjidana fa inna almalaikata tataadha mimma yataadha minhu banu Adam. Hii ni hadithi ambayo inatuonyesha kwamba sio vizuri mtu kutoa rehe mbaya katika mwezi wa Ramadhani. Umeona, ni vizuri mtu kujipulizia, kupendeza, mafuta uzuri, parfum. Umeona? Kwa hiyo Ramadhani ni fursa ya watu kufanya nini? Kuacha. Watu wengine ndugu zanguni Waislamu, subhanallah, adhana inatoka kukosa atumie futari ndizi au atumie tende, atumie kitu chochote kile kizuri, yuko pamoja na sigara. Anachukua sigara ndio anaanza kwanza kutumia sigara. Kwa hiyo inshallah tumuogope Allah. Mtume amekataza vitunguu sumu, amekataza vitunguu vya kawaida hivi na sigara. Maana sigara ndio ina rehe mbaya zaidi kuliko hivi. Ikiwa Mtume amekataza hivi ambavyo tunatumia ni vyakula, vipi kwa mtu ambaye mwenyewe anatumia sigara? Umeona? Kwa hiyo inshallah tujitahidi iwe ni sababu katika mwezi wa Ramadhani mtu kuepukana na sigara na vitu vyovyote vile, bangi na vinginevyo ambavyo wanatumia vijana, tuepukane navyo hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ndio iwe sababu ya sisi vile kufanya toba na kuyacha hayo kwa kutaraji malipo na ujira kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.